Yanga hii dakika 80 toa timu. Hakuna utata kwamba kila mmoja kwa sasa anasifia soka la kikosi cha Yanga kinachonolewa na kocha Miguel Gamondi baada ya kucheza mechi sita za mashindano. Katika mechi hizo sita za mashindano, Yanga imecheza michezo miwili ya Ngao ya Jamii, miwili ya Ligi Kuu Bara na miwili ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Kati ya hiyo yote, timu hiyo haijapoteza mchezo wowote ndani ya dakika 90, ukiacha ule dhidi ya Simba ambao walipoteza kwa mikwaju ya penalti 3-1 baada ya dakika 90 kumalizika kwa 0-0 wakiwa wamefungwa bao moja tu. Katika mechi hizo Yanga imefunga mabao 19, lakini mbinu za kocha Gamondi zikionekana kuwa matata sana kipindi cha pili ambacho imefunga mabao 15 huku manne tu ikifunga kipindi cha kwanza, lakini ni dhahiri kusema ukifika dakika 80 tu timu uwanjani, kwani kuanzia dakika hiyo hadi 90 Yanga imefunga mabao 5. Yanga imeifunga Azam mabao 2-0 katika Ngao ya Jamii ikipata mabao yake katika dakika ya 84 ambapo alifunga Stephane Aziz Ki na dakika ya 88 alifunga Clement Mzize na ikaifunga KMC mabao 5-0 huku bao moja likifungwa dakika ya 81 kisha ikaipasua Asas mabao 5-1 huku bao moja likifungwa dakika ya 90 na kuichakaza JKT Tanzania mabao 5-0 na bao moja wapo likiifunga JKT Tanzania dakika ya 88. Kwenye ligi Yanga ilifungua pazia dhidi ya KMC na bao la kwanza lilifungwa dakika ya 17 na beki Dickson Job. Mabao mengine yote yalifungwa kipindi cha pili. Aziz Ki alifunga dakika ya 59, Konkon dakika ya 70, Mudathir Yahya dakika ya 76 na Pacome dakika ya 81. Mchezo wa marudiano wa kimataifa dhidi ya Asas, Yanga ilishinda mabao 5-1, bao la kwanza likifungwa dakika ya 8 na Max Nzengeli, huku mabao mengine yakifungwa na Konkon dakika 45, Pacome dakika 55, Mzize dakika ya 69 na Maxi tena dakika ya 90. Katika ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya JKT, bao la kwanza lilifungwa na Aziz Ki dakika ya 45 na 50, huku mabao mengine yakifungwa na Musonda dakika ya 55, Yawa Tohula dakika ya 64, Max dakika ya 79 na 88. Hii inaonyesha kuwa Gamondi mbinu zake zimejificha kwenye kipindi cha pili, kwani timu yake kile inapotoka mapumziko huja na kasi ya hali ya juu. Lakini jambo lingine la kusua ni kwamba kwenye michezo yote ambayo Yanga imeshinda imepata bao kipindi cha kwanza. Hali hii inaonekana kufanana kidogo na mfumo wa kocha aliyepita Nasreddine Nabi, ambaye yeye timu yake ilikuwa inaaminika na kupata mabao mengi baada ya kufanya mabadiliko ya wachezaji wanapotoka mapumziko. Yanga imeanza vyema kwani wachezaji wake wengi waliosajiliwa msimu huu kutoka wameshafunga mabao, isipokuwa Fredi ambaye hajapata nafasi ya kucheza na Skudu Makudubela ambaye alipata majeraha mwanzoni mwa msimu. Wenyewe wafunguka. Katika mahojiano baada ya mchezo dhidi ya JKT Tanzania, Gamondi alikaririwa na chombo kimoja cha habari nchini akisema anataka kikosi chake kicheze kwa spidi na kufunga mabao mengi inavyowezekana. Nikinukuu anasema hivi: nataka wachezaji wangu waweze kucheza kwa dakika zote uwanjani na kuwalazimisha wapinzani kwa spidi ili tupate mabao. Bado naendelea kukitengeneza kikosi changu, amesema Gamondi. Kauli hiyo ni kama iliungwa mkono na kiungo wa Khalid Aucho ambaye alizungumza baada ya mchezo huo kumalizika, akiweka wazi kocha wao amewapa uhuru wa kucheza. Nikiendelea kunukuu anasema hivi: kocha ametupa uhuru wa kucheza, pia kutembeza mpira kwa kasi ambayo itawachosha wapinzani wetu na sisi ndio tutafanya vizuri, amesema kiungo huyo raia wa Uganda. Kwa taarifa hizi pamoja nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.